Pamoja na Israeli kuivuruga Gaza kwa asilimia 75 mpaka 80, lakini bado wazee wa Gaza wameonekana wako fiti kalikiti mbele ya taifa au mbele ya jeshi hili ambalo ni jeshi la IDF. Na mimi ninaposema Wayahudi kwanza tutakosea kwa sababu hawa sio Wayahudi, hawa ni Wazayuni. Kwa manake tuseme hivyo, hawa Wazayuni katika kile wanachokiamini kuwa mpango wao ni kutaka kufutilia mbali ili kundi la hawa wazee wa Gaza. Kwa hiyo unaweza ukaona mambo kadha wa kadha ambayo sasa ndivyo namna yalivyo. Kwa hiyo pamoja na hivyo, pamoja na kuwa ni ukweli wameweza kuivuruga Gaza, na Gaza ukiiangalia haitamaniki, na wameivuruga Gaza kwa asilimia kama 75 mpaka 80, lakini bado wazee wa Gaza wanaonekana kuwasumbua hawa Wazayuni, wanaonekana kulisumbua sana jeshi ambalo ni jeshi la wapi? Jeshi la Wayahudi, ndio hawa wazee wa Gaza. Kwa hiyo maana yake siku zote nasemaga vita ni kupigana, vita sio kupiga. Kwa sababu ingekuwa vita ni kupiga na vita sio kupigana, manake mpaka hivi tunavyoongea hata hawa wazee wa Gaza wasingekuwepo. Lakini angalia kauli zenyewe hizi za hawa watu wa hawa Israeli, angalia kauli zao wanavyosema. Wanasema kuwa hili jambo halihitaji hawa kuwa tutawamaliza kwa siku moja ama siku mbili ama siku tatu. Wanasema linahitaji miaka 10 au inawezekana kizazi kingine kikaja kikapokea. It means kuwa hawa wazee wa nini, wazee wa Gaza wako fiti kalikiti imara kama chuma cha Mjerumani, bado wanaendelea. Pamoja na kuwa Gaza imeharibiwa, lakini ndio hii unashangaa kuwa bado wana hawa wa nini, Wazayuni wanasema kuwa bado wanahitaji siku nyingi kwa ajili ya kuweza kufanya hizi operesheni zao, kwa ajili ya kuweza kuwaharibu hawa watu. Na juzi hapa nimekuambia kuwa Israeli ameonekana kuomba msaada wa kuweza kuharibu kabisa mtandao wa wazee wa Gaza, kwa sababu mtandao wao ni mkubwa, lakini kupitia yale mahandaki, kwa sababu wao walijua wataenda kuyafumua mara moja, lakini wamekuja kugundua kuwa yale mahandaki hayaingiliki kwa wepesi. Haya, wakachukua jeshi la mbwa, wakatrain hawa mbwa dog military hawa, wakawatrain kwa ajili ya kwenda kwenye yale mahandaki ili waweze kutrace mahali hawa jamaa walipo na warudishe ripoti, kwa sababu wamepewa mafunzo wale mbwa. Lakini cha ajabu ile kamjeshi yote ikaenda ikaishia huko ndani kwenye hayo mahandaki. Ndio hapa juzi tukaona Ujerumani katoa tena mbwa wengine kumsaidia Myahudi ili wale mbwa waweze kutrainiwa kufidia wale mbwa waliouawa kule. Lakini Ujerumani na nchi ya Netherlands pia walitoa nini hivyo. Kwa hiyo Uholanzi walitoa na wao mbwa hawa waende wakapatiwe mafunzo ya kijeshi ili waweze kusaidia. Kwa nini? Kwa sababu operation imekuwa ni ngumu. Hawa ambao tuliaminishwa ni kikundi cha wahuni, kikundi cha wabakaji, kikundi cha walawiti, kikundi cha walaunga, lakini leo wanasumbua mataifa makubwa kama Marekani, kwa sababu kumbuka Marekani mwenyewe amekuwa akikiri kuwa Israeli alipofikia hawezi tena kuwaondoa hawa wazee wa nini, wazee wa Gaza. Na tunakumbuka kuwa huyu hawa wazee wa Gaza wenyewe walikuja kumpinga Marekani wakati Marekani anasema kuwa tumewaharibu, wanasema Israeli imefanikiwa kuwaharibu au kuwaua hawa wazee wa Gaza kwa asilimia 20 mpaka 30. Na wao wakaja wakapinga wakasema huo ni uongo, kwa sababu ili Marekani aseme hivyo lazima awe anajua sisi tuko wangapi ndo aweze kukadiria. Kwa hiyo ndivyo iko namna hiyo. Sasa mapigano makali yanaendelea huko Khan Yunus, ambako Myahudi pia vile vile ameendelea kuchezea kichapo, pamoja na kuwa ameiharibu Gaza, lakini bado na yeye kichapo kimeendelea kama kawaida, kwa sababu askari wameendelea kufa. Na hizi habari nakwambia sio zile nilizoongea jana. Nakwambia habari za kuamkia usiku wa leo, ambapo leo ni tarehe 10, kuanzia tarehe 9 kuja kuamkia leo tarehe 10. Ndizo habari ninazokuambia, maana hizi ni habari mpya, na mimi ninapokuja kutoa habari hapa ni habari ambazo ni fresh kabisa, sio zile nilizoziongea jana. Hata kama unaona nakuambia wameharibu vifaru, hivi ni vifaru vingine, sio vile vya jana. Sasa taarifa zinasema kuwa huko Khan Yunus na hawa Zayuni wameweka huko focus kubwa kwa sababu wanaamini kiongozi huyu anaitwa Sinwar yuko huko Khan Yunus, yuko ndani ya Khan Yunus. Kwa hiyo na unaona wamekuwa wamedili sana na kuua viongozi hawa ambao viongozi hawa ni wanaongoza haya makundi. Na juzi mmeona hapa huko Iraki viongozi hawa wa Irani pia na wao wameweza kuvamiwa huko na kupigwa na ndege zisizokuwa na rubani. Na sijui kwa nini wanaendaga kichwa kichwa, hawajui kuwa Iraki pale Marekani ana maspai kila mahali. Kwa wakiingia tu wanaonekana, alafu wanaambiwa ni mahali fulani. Mnakumbuka hata yule general ambaye tunamuita Kamanda Kivuli ambaye alikuwa anaitwa Suleiman Kasim, naye aliuawa wapi? Aliuawa pale Iraki karibu na uwanja wa ndege. Kwa hiyo sijajua ni kwa nini sasa wanafanya hivyo, lakini yote hii ni kwa nini? Yote hii ni kwa sababu tu ya kutaka kudhoofisha nguvu ya haya makundi, kutaka kuwadhoofisha hawa wazee wa nini, wazee wa Gaza. Ndio maana lakini bado Myahudi amechezea kichapo huko, kwa sababu inaaminika kuwa yamelipuliwa magari ya kijeshi, lakini vimelipuliwa vifaru vya Israeli, lakini pia vile vile yamelipuliwa maburdoza ya Israeli. Yote yameweza kulipuliwa wapi? Hapo Israeli. Kwa hiyo manake kichapo bado kinaendelea, lakini sio hivyo tu, na drones pia na zenyewe zimeweza kufanyaje? Zimeweza kuangushwa. Lakini hizi drones pia upande pia wa Syria zimeweza kuangushwa drones za Israeli na mifumo ya ulinzi ya Syria, ambayo mifumo ya ulinzi ya Syria, ukumbuke mifumo hii ameitoa Urusi, kwa sababu haya mataifa kama Irani, mataifa kama Urusi, mataifa kama China yanamsaidia Bashar al-Assad kuweza kusalia madarakani, huku wakimsaidia kupigana na vile vikundi vinavyomtaka Assad aweze kutoka madarakani. Lakini ukumbuke Israeli yeye anasapoti vikundi ambavyo vinapigana ili kumng'oa al-Assad madarakani pale Syria, kwa sababu Syria inaaminika kuwa wao wanaamini ile milima ya Golani Heights ile ilikuwa ni mali ya Syria, sio mali ya Israeli. Kwa hiyo Waisraeli wanakalia pale kimabavu, na hii yote ni baada ya mtaalamu Trump yeye ndo alitambua, kwa sababu katika kutambua kuwa milima ya Golani ni ya Israeli, lakini ilikuwa ni pamoja kwenda sambamba na mji wa Yerusalemu kutambua kama mji mkuu wa Israeli, ambapo na kwa kuchukua hatua zaidi unaona ubalozi wa Marekani ukahama kutoka Tel Aviv ukahamia Yerusalemu. Kwa hiyo walituma hawa kutokea huko kwenye hii milima ya Golani, hawa wa Israeli walituma drones ziende na makombora yaende kushambulia kule Syria, lakini mifumo ya ulinzi imeweza kuintercept na kuweza kulipua hayo makombora na kuweza kulipua hizo drones. Kwa hiyo ndio maana hii inaaminika kuwa ni Vladimir Putin aliyewasaidia. Kwa hiyo ndio maana unaona uelekeo wa vita uko pabaya sana, kwa sababu kadiri Israeli anavyoendelea kupata washirika, pia naye hawa wa Palestina na wao wanaendelea kupata washirika. Ndio maana unakuta kuna Syria, kuna Irani, kuna Yemen, kuna Lebanon na watu wengine pia wanaojitokeza. Alafu kiacha hizo tu nchi, kuna makundi kibao, kwa sababu hapo Gaza tu penyewe pana makundi zaidi ya 9 ambayo haya yote wanayemsikiliza sasa wanawasikiliza wazee wa Gaza. Na hawa hii Al-Qassam Brigade wamekuwa wakifanya kazi yao vizuri kabisa, pasina shaka, pasina wasiwasi. Kwa hiyo ndivyo mambo yanavyoendelea huko. Bado pamoja na kuwa Myahudi ameweza kuiharibu Gaza kwa asilimia zaidi ya 70, lakini bado wazee wa Gaza wameonekana kuendelea kuwa fiti karikiti, imara kama chuma cha Mjerumani. Asanteni sana ndugu zangu.